Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika kurudi salama, sio kufika, kwa sababu tulienda tumerudi salama hapa Dar es Salaam, na viongozi wetu wa dini ambao nafikiri wanashuka kule kwa ajili ya kuondoka. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana, safari yetu imeenda vizuri sana. Na kama tulivyosema tangia mwanzo, ni safari bado tuko kwenye majaribio. Hatujaanza kwa maana ya kwamba safari rasmi. Na majaribio yana maana ya majaribio. Majaribio yanakuwa na masharti yake. Kwenda tutumie masaa 4 na pia kurudi sasa tumetumia masaa 4 hayo na kama dakika 2. Kwa masaa 4 ni masaa 4. Bado ni mwendo mzuri sana kwa sababu masaa 4 mtu anapotoka Dar es Salaam hata Morogoro hajafika. Lakini tuko kwenye majaribio. Sasa kwenye majaribio maana yake ni kwamba kunakuwa na masharti. Huwezi ukaenda ukawa na full speed ya 160. Na watu ambao bado wana mashaka, nafikiri hata hii ya kwenda masaa 4 Dodoma, nafikiri mtu mwenye mashaka atakuwa ameshaanza kutoa hayo mashaka. Lakini tutakapoanza operation lili, hao wanaouliza uliza nafikiri ni vyema wakaja akapanda train. Sisi tumechukua viongozi wa dini, naamini viongozi wa dini watazungumza na waumini mbalimbali kuhusu safari ilivyoiona kwenda na kurudi, na inawezekana na wengine ambao wanazungumza hao, sisi tulitoka asubuhi tukafika kule jioni, inawezekana kwa pati ya waumini ya viongozi. Kwa hiyo naweza kueleza. Lakini kwa ujumla sisi tunashukuru Mungu sana kwamba tumeenda safari salama, tumerudi salama. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujue kwamba unapoona kwamba tunafanya hizi safari ni kwa sababu Mheshimiwa Rais sio tu amemalizia, lakini kumalizia maana yake ametafuta fedha za kuhakikisha kwamba kama alivyoahidi wakati ule, na kwa nyinyi inawezekana mkoa mnakumbuka alipokuwa anahutubia bunge, baada alipochukua tu madaraka alisema nitamalizia vipande vile vile nilivyovikuta na nitaanza vingine. Na tunapozungumza mpaka sasa hivi tuna vipande sasa 6 ambavyo vinaendelea na ujenzi, na ndani ya miezi miwili inayokuja inaweza kuwa na kipande cha 7 kinaongezeka, lakini kile ni cha kuconnect sasa kwenda DRC kupitia Burundi. Kwa hiyo kama ni ahadi basically imetimia, si ndio hivyo? Kwamba vitu ambavyo vimekuta vinaendelea vimesha kupitisha kwa treni, maana yake vimeisha hivyo. Na haya majaribio mnayoona haya ni sehemu ya maagizo yake kwamba inapofikia Julai, mwishoni mwa Julai tu tumeshaanza safari. Sasa huwezi kuanza bila ya kufanya majaribio. Majaribio pengine ni test and commissioning kwa lugha ya Kiingereza. Tumeanza muda mrefu. Watu wanaona tu kwa tulipoanza na vichwa vya train. Lakini tulikuwa na static testing. Yaani kwa maana yake tunaangalia madaraja yako sawa, makalavati yako sawa, njia yenyewe iko sawa, zile electrification ziko sawa, TPS kwa maana ya transformer zetu na booster hapo katikati zinafanya kazi. Hizo ni testing ambazo zinafanyika ama majaribio ambayo yanafanyika, hakuna mtu yote anayeangalia. Lakini kuna vitu pa kufikia hatua hii mnapoona tunapitisha treni, kuna vitu vingi sana vimetokea huko nyuma ambavyo hakuna mtu aliyekuwa anaangalia. TANESCO tulikuwa nao, tulikuwa na maengineer wengi tu wa TANESCO, bado tunao mpaka huko, ambao tunafanya testing kwa ajili ya kuangalia kwamba, kwa sababu mkipitisha treni kama hamjakuwa na umeme ambao uko stable au hamjakuwa na zile transformer ambayo inaruhusu umeme unaotakiwa, mnaweza mkaunguza hii kitu au ikafikia ikapata hitilafu. Kwa hiyo mnapoona kwamba tunapopitisha treni, ujue kuna vitu vingi sana vimefanyika behind the scene kabla havijaonekana. Lakini so far nafikiri sasa nyinyi kazi yenu waandishi wa habari ni kuwahabarisha watu. Hao watu wanaozungumza sisi tumetumia madakika mangapi, si ni kazi yenu hiyo. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi bwana. Tukianza kubishana na hao watu wengine huko, safari yetu itakuwa ndefu sana, tutafika tumechoka. Lakini nafikiri tutakapoanza safari tutawatafuta pengine kwa majina wabishi wale, mnawachukua mnaingiza kwenye treni hapo mnaondoka nao. Yes. Yeah. Hiyo na joking. Msije mkaichukua, eh? Kuna swali?
Naweza nikafahamu testing kwa upande wa EMU itaanza lini?
Oh, okay. Swali zuri sana. Nafikiri mlipata opportunity ya kwenda kuipiga picha. Tulishaunganisha yote sasa hivi. Iko pale. Yaani kama watu wakienda Pugu kesho, unaweza kuipiga picha kama ilivyo, inavyoonekana wake. Sasa kuna vitu tunaanza kwanza, tunakuwa na training. Safanyika kama siku 48. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa Mafundi wetu, technicians wetu wavielewe kwanza. Tukishavielewa tunaanza kupitisha. Bahati nzuri, kitu ambacho ni kizuri sana, utumiaji wa umeme ni kama hii treni tu, kama kinavyotumia haya mabehewa hayana umeme, yani hayachukui umeme. Kinachochukua umeme ni kichwa. Kichwa ndio kinachovuta power. Kwa hiyo hata zile EMU au treni za mchongoko utumiaji wake hauna tofauti. Kwa watu tutapata shida sana. Tulikuwa na shida ya kwanza hii kujihakikishia kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tukimaliza tu trains za ndani tutaanza na naamini kwamba Bi Jamila nafikiri atawakaribisha siku tunaanza, waandishi wa habari mkaja kushuhudia hiyo treni. Nafikiri ndio wananchi wengi wanaisubiria, si ndivyo? Haiwezekani watu wa mjini hapa Dar es Salaam tu ndio wanaosubiria, watu wengine kule pengine hakuna. Lakini tunaelewa kwamba watu wengi wanataka zile treni waione. Kwa hiyo tutaitisha waandishi wa habari na naamini kwamba asilimia kubwa hapa yenu hapa mtakuwepo, kuwahabarisha wananchi kwamba treni ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu, sasa tumepigwa kitu kizito, Mbona tuione ile tuna nini? Kwa hiyo wataiona. Kwa hiyo tutegemee ndani ya siku 30 40 tutakuwa tumeshaanza rasmi. Lakini kwanza lazima tufanye training ya kujua zile system zinazo operate kila kitu. Tulishafanya zile za L training. Lakini kwa sababu wameshaileta kwa masharti ya kimkataba, kuna vitu lazima tuvifanye vizuri kabla hatujaanza. Lakini kwa maana ya kwamba ipo tayari, sio tena ni swala kuzungumza, ni reality. Yes.